Latifa, tumeona tukio kubwa sana limetokea asubuhi ya leo. Ukiwa unatoka zako huko hatujui ulikuwa wapi, umemkuta Mama Salama akiwa anamwaga dawa zake hapa nyumbani.
Usingizi jamani, eh?
Latifa, kwa hili tukio lilotokea asubuhi ya leo, Mama Salama amekukataa, anakuambia usikae, wewe unang'ana kukaa, usiingie ndani, wewe umeng'ana umeingia ndani.
Basi kama ni majipu yatanitoka, ya majipu tuseme ya makalio nilokaa hapa yatanitoka, maana nimekaa kama hizo dawa zake alizomwaga hapa mimi nimezikalia. Mimi sijakataa ushoga wangu mimi na Mama Salama naupenda sana leo mpaka kesho kiama, lakini Mama Salama anajifanya yeye kwamba yeye kwa sababu anajua kila kitu, yaani ananifanya mimi kama mpira wa kona, yaani anataka anifanye aninyanyase. Kwa nini aninyanyase?
Kwamba mpira wa kona upo vipi wenyewe?
Yaani ananitupa huko anarudisha huko anarudisha, mara kuna sana kama ananipenda ananitupa huko anarudisha, sio kweli,
Kwa nakukosea.
ananikosea. Sasa na mimi nafika sehemu nachoka, sababu unaweza ukajishusha kwa binadamu mwenzio mpaka ukajiona kweli nimejishusha, alafu yeye mwenzio akakuona wewe kama mpira wa kona.
Lakini ulivyomkuta Mama Salama yupo hapa nyumbani haukushtuka labda?
Sijastuka kwa sababu najua ile jembe langu, jembe la kazi lilikuwa linafanya yake, nimekubaliana naye. Nafika hapa bwana, fanya kama unaona mwenzangu anavyonikataa. Ananikataa mpaka najiona. Sasa kwa nini anikataa, anaibishe kila wakati? Ndio pale ninapofanya hivi, mimi hapa ni kwetu. Nimemjibu hivyo, ananiambia lisha misukule yako, sijui nini na nini.
Wewe hapa ni kwenu.
Mimi nina msukule gani ninaulisha?
Lakini umepewa tuhuma za kulisha misukule bana. Inasemekana kuwa unalisha misukule.
Sina msukule mimi ninayeulisha jamani. Naomba nitake radhi Mama Salama.
Lakini wewe umemjibu, nimesikia unamjibu unamwambia hata kama namlisha msukule si ni mume wangu.
Mimi nimemjibu tu. Nimemjibu, si hasira. Ni zile ni hasira. Sababu gani ananifanya mimi mwenzie kama mpira wa kona?
Watu tukashindwa kuelewa kuna mahusiano gani kati yako wewe na Mama Hasani mpaka akupe mamlaka ya kulisha misukule.
Bwana liwalo na liwe, maana na nyie mna umbea wenu, hata kama nina uhusiano naye kuna ubaya gani?
Latifa.
Kuna ubaya gani mimi nikiwa na uhusiano naye?
Juzi tu mlikuwa na ugomvi na Mama Hasani.
Hata kama hiyo hivyo havihusiani. Vinahusiana nini?
Kumbe hamna shida yoyote. Sasa we mwenyewe umesema unabaki hapa nyumbani. Mama Salama naye pia yupo nyumbani.
Ni kwetu hapa, kama anabaki abaki, mimi ni hapa ni kwetu.
Lakini cha kushangaza zaidi Latifa, Mama Salama amemwaga dawa zake hapa nyumbani.
Amwage tu.
Sasa vipi?
Mimi mchawi. Kwamba zitazuru, mbona nimezikalia?
Na umevuka. Hauoni kama sasa hii inamrahisishia Mama Hasani pia na yeye labda umeamua kupunguza makali ya madawa?
Na hapa ni kwetu.
Maki alikuzuia usikalie dawa hiyo.
Hata Mama Hasani akiamua kuja kuvuka hapa ni kwake, kwani anakatazwa na mtu?
Dawa amemwagwa.
Sasa hata kama imemwagwa hapa, kumbuka huu ni mji wa mtu. Hata kama umemwaga dawa, huu ni mji wa mtu, na yeye pia ana vitu vyake kavizindika. Kwa hiyo mwaga, ila na yeye hapa ni kwake, akumbuke hilo. Ana uwezo pia wa kuvuka. Kwani kuna ubaya gani?
Sasa wewe upande wako upo wapi? Upo upande gani?
Upande wewe unaosema wewe ndio au hiyo fukunyuku wewe unayotaka kuileta ambayo haitakiwi.
Nataka nijue tu Latifa.
Ujue nini sasa?
Wewe upo upande gani wa Mama Salama?
Mimi kote kote nipo, niseme tu kwa sababu hapa ni kwetu.
Kote kote. Leo hii hapa ni kwenu. Kwa nini leo ndo kwenu? Na mwanzo ulikuwa unapakataa mwanzo.
Mimi hapa ni kwetu, ni mji wangu, mume wangu hapa ndo kwao, na mimi ndo mkwe wa mji huu.
Na hata kama Mama Salama ikitokea amekufa leo, warithi wa hii nyumba ni ninyi, si ndio hivyo? Lakini kweli wewe ndio utakuwa mrithi wa hii nyumba, sio Husna.
Sasa. Oh, by the way, Husna.
Lakini Mama Salama kuna muda alikuwa anatamka maneno akamwambia sawa, najua unajipendekeza ili Husna
Sasa jamani, unajua mimi sitaki kuongea sana mambo yakaonekana kama mimi leo niko upande gani. Niacheni. Sijajia hayo wala sijakaa kwa ajili ya hayo. Kama nyie mna umbea wenu wa kutaka kuchonganisha mambo na kutaka kuyafumua mambo ya watu, leo sijajia hilo.
Kidogo sasa Latifa.
Nikwambie tu mimi hapa ni kwetu, basi nimemaliza.
Hizi tuhuma unamjibu nini Mama Salama?
Sasa fanya kama unaona pale unapoelewana na mama mkwe, maisha mengine yanakuwaje?
Kwa mama mko mwenyewe kigeugeu yule, atabiriki, unaweza ukashangaa unaelewana naye.
Ah, sio kweli. Sio kweli bwana, mwacheni huyo mama wa watu, na yeye anachoka, mambo mengine mumpunguzie.
Kwa tumwache mama watu.
Mwacheni. Mwache mama mkwe wangu.
Na sasa Husna kule anapambanaje sasa?
Ndio fanya kama unaona.
Ye sehemu yake ipo vipi? Maana unaona karibu sehemu nzima umeichukua wewe.
Ndio fanya kama unaona sasa anapambaniwa yeye, anapambaniwa na Masalama.
Mama Salama yeye haeleweki.
Mwacheni Mama Salama ampambanie.
Mama Salama haeleweki.
Anaeleweka, mimi ndo sioeleweka.
Wewe ndio usieleweka.
Ndio naonekana mimi sasa hivi mimi sieleweki kwamba nikoje. Sasa yeye ambaye anaeleweka Mama Salama, basi mwacheni mumfanye aeleweke hivyo hivyo. Mimi ndo sieleweki.
Lakini sasa Latifa.
Ila mimi nina akili timamu, najielewa, najua nafanya nini.
Sasa Latifa, tujibu sasa haya maswali. Kwa hizi tuhuma anazopewa Mama Hasani kwamba amemtoa mwanaye Msukule, tumeona wewe umeingia mpaka humo ndani. Je, kuna dalili zozote ambazo umeziona humo ndani kwamba kuna kitu kinaendelea?
Sijaona dalili yoyote.
Kwa hiyo hamna kitu.
Jamani, mimi nimeingia tu.
Yaani Mama Hasani anapewa tuhuma, Mama Hasani anapewa tuhuma kwamba amemtoa mwanaye Msukule.
Mama nataka kunishutumu kwa vitu ambavyo sivyo.
Na hii nyumba hajawahi kuingia mtu yoyote.
Sijui.
Ila leo tumekushuhudia kwa macho yetu umeingia ndani ya hii nyumba. Na mpaka sasa hivi tunaona mlango upo wazi kabisa.
Si mlango uko wazi.
Mlango upo wazi. Sasa unaona nyumba mlango upo wazi.
Kwani hata mtu ukiingia ukifanyaje?
Sasa je, wewe ulivyoingia ndani umeona kuna dalili zozote kwamba humu kuna kitu kinaendelea? Maki hata kama ni joka kipingana fuga joka, watu wanasema joka nalia usiku. Vipi?
Watajua wenyewe.
Kuna dalili zozote ambazo umeona kabisa kwamba humu kuna kitu kinaendelea ndani?
Mimi sijui.
Hujui au haujaona?
Vyote unavyoona wewe sijaona na wala sijui.
Sasa wewe unavyohisi Hasani anaweza kuwa yupo wapi? Kwa sababu haujui na haujaona humu ndani.
Jasho linanitoka kwa kweli, nimechoka.
Kwa wewe unavyohisi kama mke wa Hasani.
Yaani laiti ungekuwa unalijua hili jinsi nilivyochoka siku ya leo. Natamani hata ungeniacha.
Utukuaje?
Hata niingie hapo ndani nikapumzike kidogo.
Upumzike tena ndani kwa Mama Hasani.
Hapa nishakwambia ni kwetu.
Lakini umepewa ruhusa ya kuingia ndani?
Jamani.
Labda utuambie, hatujui. Yaani Latifa, sisi tunazidi kuchanganyikiwa, yani tunashindwa kuelewa.
Mtachanganyikiwa sana, bado mtachanganyikiwa.
Mama Hasani anakuja anakuta upo ndani.
Yaani mtachanganyikiwa sana. Unaambiwa liwalo na liwe. Shachoka kuhusu nyie bwana. Kwa nini wawaze?
Ila kumbe kuna
Niwawaze kwa sababu gani? Yaani mwaze mtu, niache kufanya maisha yangu, nikae nimuogope mtu? Sio kweli.
yaani
Nadhani umenielewa mpaka dakika hiyo ninachomaanisha ni nini.
Latifa, tunapoondoka sasa dakika za mwishoni mwishoni hizi, bado kama dakika moja hivi sisi tuondoke, tujibu tu kwamba endapo ikitokea Mama Hasani anakuja na kukuta upo ndani, na wewe na Mama Hasani ni mahasimu au vipi?
Jamani.
Mmeshapatana na Mama Hasani?
Sina uhasimu mimi na mtu yoyote.
Ni marafiki kumbe wewe na Mama Hasani.
Yule ni mama mkwe wangu, hata msiishi kwa kukariri. Mambo mengine muwe mnayafunikaga.
Basi kuna mtazamaji mmoja alituma comment anakuambia endapo ukipata nafasi ya kuona Latifa, mwambie huu ujasiri ameupata wapi wa kufungua mlango wa Mama Hasani na kuingia ndani kwa Mama Hasani ili hali ile nyumba kila mtu anaiogopa. Mjibu huyo mtazamaji, huo ujasiri umeupata wapi?
Naomba nimjibu. Kwanza mimi ni superwoman mpaka dakika hii.
Superwoman.
Sina mume mpaka mume wangu haonekani, nishakuwa superwoman. Ni mwanamke wa nguvu. Najiamini, najielewa na najiweza pia, kwamba siogopi dudu wala mende. Huo uchawi mwenzako mimi kwangu naonaga tu kama sijui ninafu, unajuaga mtu ukijiamini kweli vitu havikukuti. Yaani mimi najiaminigi. Na ndio maana mpaka sasa nimejiamini, nakwambiaje niache kidogo nikapumzika kwa sababu nina siku tatu sijala na naingia hapo hapo ndani uweze mimi naenda kupumzika.
Hapo hapo ndani na kitandani pale pale kwa Mama Hasani.
Fanya kama unaona. Yaani naingia ndani na napumzika kwa mama mkwe wangu, naenda kupumzika kidogo.
Bana mtazamaji, hii sasa ni too much. Sisi tunaondoka bana.
Tumachi kweli.
Sisi tunaondoka bana mtazamaji.
Wewe nenda tu.
Anyway, endelea kufuatilia bana yanayoendelea, yanayojiri. Sisi kazi yetu ni kusogezea karibu tu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.